Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Mimi naitwa Omar Haji Omar, ni mtaalamu wa saikolojia, ushauri na unasihi, ni counseling psychology specialist, lakini katika tawi la social psychology. Hapa nazungumza kupitia katika taasisi yetu inayojulikana kama taasisi ya kuwasaidia watoto wenye changamoto za kujifunza, wakiwemo wale ambao madarasa yao yamekuwa makubwa lakini hawajui kusoma, hawajui kuandika, hawajui kuhesabu. Kwa jina la kitaalamu inaitwa Zanzibar Foundation for Learning Disability. Hii taasisi ilisajiliwa 2022. Tunachokifanya sisi ni kutoa msaada wa moja kwa moja kwa mtoto yuko darasa la nne, la tano, lakini kusoma, kuandika, kuhesabu inakuwa ni shida. Lakini pia wapo watoto tunasema wana learning disability, kwa maana kwamba ni watoto ambao ni slow learners. Wazazi wao wanafanya jitihada kubwa, wazazi wanafanya jitihada kubwa kuwapeleka katika skuli tofauti, lakini bado mtoto katika kujifunza anakuwa bado yuko mgumu, na matokeo yake mara nyingi mtoto huyu anakuwa anapata matokeo mabovu kabisa. Sasa sisi tumeona kwamba tusikae kimya, tuwaibue hawa watoto, tuwasaidie, tuwatoe katika hali ambayo wanayo, ili na wao wazazi waone kama kile ambacho wanachokifanya, ile jitihada ambayo wanaifanya iwe imezaa matunda. Kila mzazi ana hamu ya kuona mtoto wake anasoma na analeta mafanikio na anakuja kuwa msaada mkubwa kwake mtoto binafsi, lakini na kwa wazee kwa jumla. Kama kuna mzazi yoyote ambaye ana mtoto wa aina hiyo ambao bado shida hiyo anayo, basi awasiliane na sisi tuone namna gani tunasaidiana kwa pamoja. Sisi tunatumia wataalamu mbalimbali, tunatumia vijana mbalimbali ambao wamesoma, tunatumia njia za kisaikolojia na kufanya utafiti kuona kwamba mtoto shida yake ni ipi na kuweza kumsaidia. Kwa hiyo taasisi yetu imesajiliwa kama ni company by guarantee, maana yake sisi hatugawani share, isipokuwa kwamba pesa ambayo inapatikana, contribution ambayo inapatikana inalenga moja kwa moja kwenda kusaidia watoto wenye changamoto za kujifunza. Tuna watoto wengine wana aina ya ulemavu, hawa tunasema kwamba wana changamoto ya kujifunza, lakini hawa sio learning hasa disability, kwa sababu wao wameshazaliwa kama wana ulemavu. Kwa hiyo inajulikana wazi mtoto ambaye ana intellectual disability inakuwa ni ngumu kujifunza, lakini na hawa vile vile wana aina yao ya kufunzwa na kujifunza. Kwa hiyo vile vile watoto wenye changamoto ya kujifunza, basi wakiwemo watoto wenye ulemavu, kwa wazazi ambao wanawaweka ndani, wanawarundika ndani, wanakata tamaa, hawako tayari kutoa ushirikiano, hawako tayari kujitokeza, wanajisikia aibu, fedheha. Hawa bwana ni watoto, hawa ni binadamu, wana namna yao ya kujifunza na wao watafikia katika malengo yao kwa kiwango hicho hicho. Mtoto mwenye ulemavu wa akili kimtrain, kuna mambo ya skili ukamwezesha aweze kuyafanya, atafanya na atatokea mtu atamwajiri kwa kuona kwanza hali yake ilivyo, lakini kwa kuona kwamba kuna kitu kapata shida kujifunza na kwa hali yake, na akaweza kumwajiri. Wazazi wanaweza kuwasiliana na taasisi ya ZFLD, yani taasisi ya kusaidia watoto wenye changamoto za kujifunza kwa ajili ya kupata msaada. Tunapokea misaada. Kwa mfano, kama kuna mzazi ana vifaa vya skuli, na tabani kwamba ipo, kuna wazazi wanamiliki vifaa vya skuli vimo ndani, hana matumizi navyo kwa mtoto wake, lakini kuna nguo kazirundika ndani haziwafai watoto wake, lakini kuna mikoba ya skuli imo ndani haitumii tena, lakini kuna vigari au vifaa vya watoto wenye ulemavu vimo ndani havitumii. Basi sisi ZFLD tuko tayari kupokea vifaa hivyo. Sisi tunakushanya kupitia taasisi yetu ZFLD, tunapeleka katika sehemu ambazo zina uhitaji. Wewe ukisema cha nini, basi wenzako wanasema atakipata lini. Kuna watoto wanaenda skuli vile viatu vya yeboyebo hana. Kuna watoto wanaenda skuli ile uniform ishachanika mara sita. Kuna watoto wanaenda skuli hawana mkoba, hawana buku, hawana chochote kile. Kwa hiyo natoa wito kwa jamii ya Wazanzibari na Watanzania ndani na nje, yoyote yule ambaye ana vifaa hivi kaviweka ndani tu awasiliane na sisi, na sisi tutavichukua, tunakwenda katika eneo ambalo tuna uhitaji. Yako maeneo mengi tumeshafanya hivyo, tunatoa misaada hiyo na watu wanafurahia, na mtoto anapata kwenda skuli na yeye kushiriki na wenzake katika shughuli mbalimbali za kusoma. Taasisi yetu inajikita na kufanya marital counseling, inafanya marital counseling. Watu wengi wanajaribu tu kuingia kwenye ndoa myopic, hawajui ndani ya ndoa kuna mambo gani, kuna mashaka gani, kuna mitego gani, kuna ugumu gani. Kwa hiyo wanaingia tu, na mtu ukimuuliza ndoa ni nini, unaenda kuoa kwa sababu gani, jibu hana. Kila mtu anatoa jibu tofauti, na matokeo yake watu wanatumia gharama kubwa kwenda kwenye ndoa, na ndoa haifiki miezi 2, miezi 3, mwaka, ndoa inavunjika. Zanzibar Foundation for Learning Disability ZFLD Company tumeanzisha utaratibu wa premarital counseling. Inamhusu mtarajiwa wa kufunga ndoa ambao ni bwana harusi, na inamhusu mtarajiwa wa kufunga ndoa ambaye ni bibi Harusi. Kwa hiyo tukisha kukaa na bwana harusi, tukisha kukaa na bibi harusi kumuuliza masuala mbalimbali yanayohusiana na mambo ya ndoa, lakini sisi tunamuuliza masuala ya kitaalam, na baadaye sasa tukisha kuona mtizamo wa ndoa uko hivi, tunawakushanya wote wawili, inakuwa ni session, kikao cha tatu. Ni huduma ina vikao vitatu. Kikao cha kwanza unakaa naye mwanamume peke yake. Kikao cha pili kama siku nyingine, siku ya pili anakuja mtegemewa mwenza mke, unamuuliza masuala yanayofanana na yale yale uliomuuliza mwenza wake. Na kikao cha tatu unawita kwa pamoja, baada ya kusha kuiskani ile ndoa na kujua hii ndoa ni ndoa aina gani, na inaweza ikazaa tija ikawa effective au inaweza ikaleta mifarakano na watu wasichukue muda mrefu. Na hili ni suala kubwa ambalo watu wanaingia kwenye ndoa, mwanzo inakuwa katika hali iliyokuwa nzuri, lakini baadaye mifarakano inazo. Yote haya kuepuka na ndoa isiwe na mashaka, tumeanzisha huduma inaitwa premarital counseling, yani ushauri kabla ya ndoa. Na kuna mawimbi, kuna mashaka, inageuka ndoa inakuwa ndoana sasa. Kwa hiyo watu wanakimbilia sana kwenda kwenye kushtaki, kwenda kwa kadhi, kwenda kwa nini, yote ni hatua. Lakini sisi tungeomba kabla ya watu kwenda katika hatua hizo, wengekuja ofisini kwetu tukakaa privately tukazungumza. Na huduma hii unaweza kuja ofisini au unaweza ukaweka appointment tukakufata. Hoja ni makubaliano tu, vipi tutafika kwa usafiri gani na vipi tuta nini, sio lazima kwamba lazima utufate. Unaweza ukatoa appointment na ukataka tukufate wewe. Kama unahitaji sheria tutakuelekezeni kwenye sheria. Kama mifarakano ya kifamilia tu yamekosa mtu, tunaita triangulation. Triangulation ZFLD imekaa kama triangulation mtatu, manake mwenye mgogoro na mwenzake wanakuja mbele ya mtaalam, wanazungumza matatizo yao, tunatatua katika njia ya kikao cha kifamilia. Ni njia ya kikao cha kifamilia ambayo haihitaji kuegemea upande wote. Na watu walikuwa na migogoro miaka 9, mtu na ndugu yake baba moja au mama moja, tumesaidia hili limekaa sawa. Kwa hiyo tunaamini na wengine waliona mifarakano na baba zao na mama zao na familia zao na wake zao na kila jamii, karibuni kwa ZFLD. Na huduma hii unaweza kuja ofisini au unaweza ukaweka appointment tukakufata. Hoja ni makubaliano tu, vipi tutafika kwa usafiri gani na vipi tuta nini, sio lazima kwamba lazima utufate. Unaweza ukatoa appointment na ukataka tukufate wewe kwa kuepuka kuwa na haya, wengine wana aibu, wengine wanajisikia fedheha. Sisi tuko flexible, ukitaka tunakufata, ukitaka unakuja wewe. Nashukuru leo kwamba tumetembelewa na waandishi hawa baada ya kusikia kazi ambayo tunazifanya. Kwa hiyo tunachukua fursa hii kuwashukuru kwamba wamepata kuona kama tunafanya kazi, kufuata, kutaka kujua tunachokifanya.